Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa tuliokuwa nayo wakati huu ni pamoja na Urusi kuahidi kwamba itashirikiana na viongozi wa bara la Afrika na itashirikiana na Afrika katika nyanja mbalimbali, hasa katika kukuza uchumi wa mataifa ya Kiafrika. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kutoa msaada kamili kwa bara la Afrika, ahadi ambayo ameitoa leo Jumapili katika mkutano kati ya maafisa wa bara la Afrika na Urusi huko Sochi, kusini magharibi mwa taifa hilo. Katika hotuba ya rais wa Urusi Vladimir Putin iliyotolewa na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov mbele ya mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa mengine pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu, kiongozi huyo amesema nchi yake itaendelea kulisaidia kikamilifu bara la Afrika na nchi washirika wake katika sekta mbalimbali. Amesema Urusi inaweza kuyasaidia mataifa hayo ya Afrika katika maendeleo endelevu, kupambana na ugaidi na itikadi kali, pamoja na kupambana na majanga, matatizo ya chakula na athari zinazosababishwa na majanga ya asili. Mkutano huo wa Sochi kati ya Afrika na Urusi ambao ulianza siku ya Jumamosi na kuhitimishwa leo Jumapili unakuja baada ya kufanyika mikutano miwili ya kilele kati ya pande hizo mbili iliyofanyika mwaka 2019 na mwaka 2023. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema uhusiano wa nchi hiyo na Afrika umekuwa ukiendelea kuimarika zaidi, akitilia mkazo kwamba hatua zimepigwa katika nyanja zote za mashirikiano. Mkutano huo pia ni fursa nyingine kwa Urusi kutangaza malengo yake ya kutaka kuona ulimwengu usioendeshwa na taifa au upande mmoja tu wa dunia, ikiwa ni baada ya taifa hilo kuandaa mkutano wa kilele wa mataifa yanayokuwa kiuchumi ya BRICS. Inataka kuonyesha ulimwengu wa nchi za magharibi kwamba vikwazo vyake vinavyolenga kuifanya itengwe kutokana na kuivamia Ukraine vimeshindwa kufanya kazi. Kadhalika, Urusi ilikuwa ina dhima kubwa barani Afrika katika enzi za muungano wa Usovieti na imekuwa ikiimarisha ushawishi wake katika bara hilo katika miaka hivi karibuni, ikiwemo kwa kupitia msaada kwa makundi ya wapiganaji ya nchi hiyo pamoja na kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya rasilimali za taifa ya bara hilo. Historia ya bara la Afrika na Urusi ina mlolongo mrefu na ni kutokana na mahusiano yaliyokuwepo tangu miaka hiyo baina ya marais mbalimbali waliotawala katika bara la Afrika dhidi ya Urusi. Hata hivyo, mkutano wa BRICS ambao ulimalizika kwa mataifa kutaka ushirikiano wa maslahi ya pande zote yamepelekea pia Urusi kuhakikisha kwamba inayalinda mataifa ya Kiafrika na inahakikisha kwamba Afrika watu wake wanaishi katika uchumi mkubwa na wanahakikisha kwamba ni mpango ambao utasaidia dunia nzima kutegemea ama kutegemea upande mmoja. Miaka mingi iliyopita nchi za kimagharibi zilikuwa tegemezi kwa mataifa ya Kiafrika na mataifa mengi ya ulimwengu. Lakini wakati huu BRICS ikiunganisha pia Urusi imehakikisha kwamba wakati huu ni wakati wa kila taifa kufurahia uhusiano na mataifa mengine, hasa katika kila nyanja ikiwemo nyanja za kiuchumi, lakini pia na masuala mengine ya kiulinzi. Urusi imesema hadi wakati huu nchi nyingi za Kiafrika zimeomba ushirika wa kiulinzi hasa katika nchi zile ambazo zimekuwa na shida hasa za kuwepo kwa magaidi katika nchi zao. Afrika Magharibi ni moja kati ya maeneo ambayo kumekuwa na shida kubwa hasa ya ugaidi, na Urusi ilihakikisha kwamba maeneo hayo yatakuwa salama chini ya utawala wa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini pia maeneo mengine kama vile Niger, lakini Burkina Faso, Mali ni miongoni mwa mataifa ambayo yanashirikiana kikamilifu wakati huu na Urusi, na mara kadhaa yamekuwa yakikumbwa na ugaidi, na Urusi kupitia makundi ya wapiganaji kama vile Wagner yamekuwa yakitoa ushirika mkubwa sana katika bara hilo, na amekuwa pia akishiriki katika mambo mengine yakiwemo ya kiuchumi. Mtazamaji, nawe pia unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.